Kama jinsi ulivyo msingi wa kuanzisha kwa shirika hili ni usaidizi wa kisheria kwa jamii. Kwa kazi yetu kubwa tunafanya kazi ya kutoa usaidizi wa kisheria kwa watu wenye uhitaji huo.
Maana kilichopelekea zaidi hata kuanzishwa kwa hii taasisi katika wilaya ya Meatu, kulikuwa na ukiukwaji mkubwa sana wa haki za binadamu na pia kulikuwa na migogoro mingi sana ya ardhi, ndio iliyopelekea Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kuja kuanzisha hii taasisi.
Matatizo ambayo yanakuja na yanayojirudia mara kwa mara, hasa masuala ya ardhi, mambo ya ndoa.
Changamoto zinazowatokea kina mama wa pale Maswa ni kutokuwa na uelewa wa matatizo yanapowapata, wanashindwa waelekee wapi, na ule uoga kama mwanamke kujitokeza katika familia, kwa sababu ukiangalia katika jamii hiyo inakumbwa na changamoto kwamba mwanamke hana sauti ya kuongea katika hizi jamii ya Kisukuma.
Kubwa ambalo tumeling'amua ni uelewa tu wa kawaida mdogo wa jamii kwenye masuala ya kisheria na upatikanaji wa haki. Na kwa sababu kazi yetu ya msingi ni kuelekeza watu kwenye vyombo husika vya kutatua changamoto zao, miongoni mwa changamoto ambazo wanajamii wanazo na wameziwasilisha kwetu ni pamoja na masuala ya ndoa, migogoro ya kindoa, lakini pia migogoro ya ardhi.
Mwamko wangu kama mtetezi wa haki za binadamu ulitokana na kwamba wanawake tulikuwa hatuna haki katika masuala ya kumiliki ardhi, tulikuwa hatuitambui sheria kwamba na sisi inatupa fursa ya kumiliki ardhi.
Sisi kwa kweli mafunzo mengi tumepata kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, LHRC, Legal and Human Rights Center, ndio waliotuwezesha na wanatuwezesha mara kwa mara, na tuna mpaka leo hii walikuwa wanaendelea kutuwezesha.
Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya pia Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Kwa hiyo wanatutambua na sisi tunawatambua, tunafanya kazi nao vizuri kabisa, ambayo imefanya jamii yetu ipate haki kupitia Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tangu tumeanzisha shirika letu, kimsingi wamekuwa ndo waelekezaji wetu wakuu, kwa sababu hata ile elimu tu ya kutuwezesha, elimu ile ya kawaida ya kutuwezesha tufanye hizi kazi, tuliwezeshwa na shirika hili tangu mwanzo, na shirika hili limeendelea kutupatia maelekezo ya msingi na mabadiliko ya sheria mbalimbali, namna gani tuweze kutekeleza majukumu yetu.
Kwa upande wa Maswa kimesaidia kutupa mwanya sisi wa kuweza kuwasaidia watu kutatua matatizo yao au kuwaeleza ni vipi wachukue hatua kwa matatizo yanayowakabili au migogoro mbalimbali.
Utoaji wa usaidizi wa sheria kwanza umesaidia wananchi wale wanyonge ambao hawana kipato cha kuweza kuweka wakili endapo atakuwa na mgogoro wote mahakamani. Hiyo imeleta hamasa kubwa sana. Pamoja na hamasa hiyo, tumekuwa karibu pia na serikali, na serikali wanatambua uwepo wetu pale Maswa, na hata hivi ninavyosema tumepewa ofisi katika ofisi ya DC ambayo tunaweza kwenda kila wiki mara moja kukaa pale kusubiri matatizo ambayo ataletewa yeye DC kuhusu sheria, tumsaidie kutatua yale matatizo. Huo ndio ukaribu mkubwa na hamasa kubwa iliyotokea katika wilaya ya Maswa.
Uwepo wa wasaidizi wa kisheria katika wilaya ya Meatu umeweza kuleta mabadiliko. Kwa sababu gani? Hawa wasaidizi wa kisheria wameweza kutoa elimu kupitia mikutano ya vijiji kwa ajili ya kuwaelimisha wanajamii kuhusiana na kwamba mwanamke anayo haki pia ya kumiliki ardhi.
Uwepo kwetu katika jamii kumesaidia sana, kwa sababu vyombo vingi vya dola vimeshatutambua. Kunapokuwa na maadhimisho, kwa mfano kama maadhimisho ya wiki la sheria, mahakama ilitutambua ikatushirikisha katika vikao, tukaweka na sisi tukajumuika nao katika yale. Sasa masuala mengine ambayo yalikuwa yanahusu paralegal, watu waliokuwa wanaanzia kwa mahakimu walikuwa wanawaleta kwetu, tunawapa msaada wa kisheria.
Hali ya haki za binadamu bila Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Dar es Salaam kutoa mafunzo ingekuwa mbaya sana, kwa sababu katika eneo letu kule watu wengi sio waelewa wa sheria aina yoyote, na kulikuwa kuna mauaji kama ya vikongwe, imani za kishirikina, watu walikuwa waona. Lakini ilipokuja HRC kutoa mafunzo ya kisheria na haki za binadamu, hilo tatizo la kuua vikongwe au ushirikina limepungua kwa kiasi kikubwa sana. Na hivi ninavyosema kule Maswa ni kipindi kirefu haijatokea Mtu albino au mtu mlemavu wa ngozi akapigwa au akakatwa kiungo chake.
Utotoni, za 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 utotoni.
Mahusiano yetu na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu yamekuwa makubwa, hasa baada ya mimi naanza kusema kwamba wametufungua akili zetu, na baada ya kuwa tumekuwa na mahusiano nao ya karibu, ndio tukaendelea kutoa elimu kupitia Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Lakini pia wameendelea kutujengea uwezo ambao na sisi tunaendelea kusambaza katika jamii inayotuzunguka. Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya pia Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu.
Sisi kwa kweli mafunzo mengi tumepata kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, LHRC, Legal and Human Rights Center. Ndio waliotuwezesha na wanatuwezesha mara kwa mara, na tuna mpaka leo hii walikuwa wanaendelea kutuwezesha. Kwa hiyo na sheria mbalimbali wanatupa machapisho na wanatupa sheria, mabadiliko ya sheria yanapotokea wanakuja kutupa elimu na wanatupa vipeperushi.
Wanajamii tu ninavyoshauri, tunapopata fursa ya kuwepo, wazidi kufata, wasisite kufata katika ofisi za wasaidizi wa kisheria. Hata Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu wanapofika kule kwa ajili ya kufanya ile mobile ile, wao wanajitokeza, wanafika, wanapata pale ushauri. Kama kuna kitu ambacho labda wamegandamizwa, wanakuwa wameshasaidiwa.
Kwa wananchi, mimi ninacho kuambia kuwa na waasa na washawishi waje pale ofisini, kwa sababu sisi pale tuna vijarida, tuna sheria mbalimbali, tuna maktaba, tunakodisha vitabu. Waje wajifunze sheria mbalimbali, wanaweza wakaziba kitabu wakenda wakarudi. Kwa hiyo watakuwa wameelimika kwa namna fulani.
Jamii iweze kuelimika, hasa pale tunapokitangaza kile kituo, waweze kuwa wanachukua vijarida mbalimbali ambavyo viko katika ofisi na pia kututumia sisi kama wasaidizi wa sheria ili tuweze kuwapa uelewa zaidi kadri ya sisi tunavyopewa, tunavyoelimishwa.
Viko viashiria vya wazi kwamba elimu ya sheria kwa jamii inahitajika zaidi sana, hasa katika eneo letu la Bariadi, kwa sababu hasa makosa ya madai na jinai watu wanaweza kuyachanganya sana, kwamba hata makosa ya madai unaweza kujikuta mtu anapeleka polisi ambako polisi ni jinai. Na kwa hiyo mimi nasema watu wakiendelea kuelimishwa hawatachanganya sana. Nimefurahia sana sheria namba 1 ya 2017 inayohusu utaratibu wa utoaji wa huduma ya msaada wa kisheria na kanuni zake za 2018. Hivi vikielekezwa kwa watu wengi, jamii itanufaika zaidi.